Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeweza kushuhudia mzazi mwenzake na msanii Rayvanny, mwanadada Fahyma, aliweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story aliandika ujumbe mrefu sana kumwelekea msanii Rayvanny, lakini pia ni kama vile alikuwa anawashauri wanawake wenzake wasiweze kufanya makosa ambayo yeye binafsi aliyafanya. Na ukisoma zile jumbe ambazo huyu mwanadada Fahyma ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, unaweza kuelewa ni kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha, kwa sababu anachokilalamikia ni kwamba anadai ametafuta na mwanaume kwa jasho na hudi na uvumba, lakini yule mwanaume basi baada ya kupata au kufanikiwa ni akamuona yeye kama mtumwa. Sasa kitu ambacho Fahyma amekizungumza zaidi, amesisitiza zaidi kwamba mtu unatakiwa kutafuta pesa zako ili mradi tu usiwe mtumwa, lakini kitu kingine unatakiwa kuelewa kwamba furaha siku zote haipati au hauwezi kuipata katika mahusiano ya kimapenzi. Furaha utaipata endapo utatafuta pesa na utazipata. Sasa hicho ni kitu ambacho Fahyma alikizungumza kwa ukubwa zaidi. Sasa watu wengi wakawa na maswali na kujiuliza, msanii Rayvanny amemfanyia nini mwanadada Fahyma mpaka ameamua kuja kuandika kwa uchungu kiasi hichi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha wazi bana, hakuna kitu ambacho amekifanikiwa au hakuna kitu ambacho kimemsababishia yeye furaha kipindi chote hicho ambacho alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Rayvanny, na akaamini moja kwa moja kitu ambacho kitampa furaha bana ni kutafuta pesa, na ndio maana hata ukimwangalia mwanadada Fahyma bana anaendelea kupambana huku na kule kwa ajili ya kutafuta pesa, na tunafahamu ana duka lake kubwa tu, anajihusisha na masuala ya uuzaji wa nguo na linaendelea kumpa mafanikio makubwa, na hiyo yote inaendelea kusababisha aendelee kupata hasira ya kutafuta pesa. Sasa ukiangalia mafanikio makubwa sana ya msanii Rayvanny, moja kwa moja tunaweza kusema nyuma yake kuna Fahyma, kwa sababu ukiangalia kile kipindi ambacho Rayvanny alikuwa katika record label ya WCB, basi kipindi hicho pia Fahyma alikuwa naye, lakini baadaye Rayvanny ameondoka katika record label ya WCB, basi Fahyma alikuwa naye pia. Hatuwezi kujua Fahyma alikuwa na mchango gani basi baada tu ya Rayvanny kuondoka katika record label ya WCB, kuondoka katika lebo, basi kwa msanii kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, yani kuna mambo mengi sana ambayo msanii huwa anayafikiria kwenye kichwa. Moja kwa moja tulishuhudia Rayvanny akafungua record label yake Next Level Music. Baadaye tukashuhudia msanii Rayvanny akaanza kupata mafanikio katika muziki wake, na yote ya yote basi tunaweza kusema alikuwa na huyu huyu mwanamke ambaye ni Fahyma. Ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kupelekea Fahyma siku ya leo anazungumza vibaya hivi, au tuseme analalamika kuhusiana na kumpenda msanii Rayvanny? Ni kama vile anajutia majuto makubwa sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Rayvanny, na anakuambia furaha yake kwa sasa hivi bana ni pesa. Sasa baada ya Fahyma kuzungumza vile kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wengi sana wakawa wanatamani kufahamu kwa upande wa pili kwa msanii Rayvanny bana, yeye binafsi anafikiria nini? Ukiangalia msanii Rayvanny aliweza kufanyiwa interview katika media ya Wasafi na alifanyiwa na mtangazaji Lily Ommy, na walizungumza mambo mengi sana, lakini Lily Ommy hakuweza kumwacha, ilibidi amuulize kwenye hili swala kwamba ni kitu gani ambacho amemfanyia Fahyma mpaka Fahyma aamue kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kujuta kumpenda yeye. Ukiangalia ni watu ambao wametoka mbali. Sasa moja kati ya kitu ambacho aliulizwa kwanza, bana, mzazi mwenzako ambaye ni Fahyma analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii na kujutia sana kukupenda, na anadai kwa sasa hivi kinachompa furaha basi ni pesa, anatakiwa kutafuta pesa kwa sababu tu ukitafuta na mtu baadaye akizipata anakuona kama mtumwa. Je, wewe ulimuona mtumwa Fahyma baada tu ya kupata au ni kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha Fahyma? Rayvanny kwanza kabisa alisema hapendi sana kumzungumzia mzazi mwenzake kwa sababu yule ni mama wa mtoto wake. Lakini kitu kingine bana alizungumza wazi na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu ni kwamba Fahyma bana kwa sasa hivi ana wivu kwa sababu alidhani au alifikiri msanii Rayvanny atafilisika au ataweza kukosa pesa endapo yeye akiondoka katika maisha yake, lakini imekuwa tofauti. Kwa sasa hivi unaweza kumuona Rayvanny anafanya mambo yake tu na anaendelea kama kawaida na anazidi kuwa mkubwa zaidi na mziki wake unamlipa kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa Fahyma alidhani au alifikiri atakapomwacha Rayvanny basi huenda akafilisika au akashuka kabisa kimziki na akapukutika kabisa kwa sababu alidhani au alifikiri yeye ni mtu wa muhimu sana kwa msanii Rayvanny. Na Rayvanny anakuambia bana, huyu mzazi mwenzake wameishi naye kwa kipindi kirefu sana na anamfahamu, huenda ana hasira zake na ndio maana akaamua kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika mambo ambayo yeye binafsi anafikiria kwenye moyo wake. Basi alikuwa sahihi, lakini tunaweza kusema haikuwa sawa kwa yeye kuanika mambo ambayo aliwahi kuyapitia kipindi ambacho alikuwa na msanii Rayvanny. Swali lingine ambalo Rayvanny aliulizwa, bana, ukipewa nafasi bana ya kurudiana na Fahyma utakubali au utarudiana naye? Bana, msanii Rayvanny hilo swali alicheka sana na akadai kwamba kwa sasa hivi ana mahusiano yake mengine na tayari amekwisha anzisha na mwanamke mwingine. Sasa itakuwa ni ngumu sana kwa yeye basi kumkubalia Fahyma na kurudiana naye kwa sababu tu anajua mapenzi ni hisia, na kwa sasa hivi anakuambia tayari amekwisha weka hisia kwa mwanamke mwingine na wala hatamani sana kumuumiza huyo mwanamke ambaye yupo naye kwa sasa hivi. Lakini pia baada ya kujibu hivyo aliweza kuulizwa swali lingine ambalo tunaweza kusema Fahyma aliweza kuanika kwenye mitandao ya kijamii kwamba lile gari ambalo msanii Rayvanny bana analitumia au amelinunua, gari aina ya Rolls Royce, bana, Fahyma anadai lile gari amehongwa na mpenzi wake mzungu. Sasa yeye kama Rayvanny, hizo taarifa ni za ukweli au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa Rayvanny akazungumza wazi na kudai kwamba bana, anachokiamini ni kwamba bado mzazi mwenzake anapenda sana kumfuatilia, lakini yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri, yeye ni msanii ambaye hawezi kukosa pesa ya kununua gari la thamani kama aina ya Rolls Royce, kwa sababu anaamini tu katika mziki wake ni kitu ambacho kinamlipa zaidi na ni kitu ambacho kinasababisha yeye azidi kupata pesa zaidi. Hivyo basi hawezi kukosa pesa ya kununua gari aina ya Rolls Royce, kitu ambacho kinamsumbua Fahyma mpaka dakika hii. Basi Rayvanny ameendelea kusisitiza ni wivu tu unamsumbua na anatakiwa a move on, aendelee na maisha yake, kwa sababu mimi kama mimi Rayvanny basi siwezi kurudiana naye kwa sababu tu kuna mambo ambayo yamenibana kwa sasa hivi. Nimeanza mahusiano na mwanamke mwingine na siwezi kabisa basi kumwacha huyu na niweze kurudiana na huyo Fahyma. Na swali la mwisho ambalo Rayvanny aliulizwa, bana, Fahyma amesisitiza sana kwamba bana, baada ya kupata pesa ukamdharau nini na nini, bana, ikawaje? Uliwahi kumdharau Fahyma? Kwa sababu ukiangalia ni mwanamke wako ambaye mmetoka naye mavumbini, amekupambania, lakini pia amekuvumilia kwa kiasi kikubwa sana. Bana, Rayvanny aliweza kujibu hilo swali na kudai kwamba kitu ambacho anakikumbuka na anakifahamu, hajawahi kumdharau Fahyma, hajawahi kabisa hata basi kumpiga kofi. Anakuambia yeye kama msanii Rayvanny alikuwa anajitahidi sana asiishi yale maisha ya kisanaa anapokuwa nyumbani kwake, anapokuwa ndani kwake, basi anakuambia alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana. Watu wengi sana hawawezi kuliamini hilo, lakini yeye kama Rayvanny anakuambia alikuwa akirudi kwa mke wake, basi ule usanii anauacha studio, kila kitu ambacho kinahusisha maisha yake ya kisanaa anaikiacha studio, kwa sababu tu anajua pale ni kwa mke wake, anatakiwa kuwa karibu na mke wake na hatakiwi kabisa kumdharau mwanamke wake, kwa sababu anajua Fahyma ambapo walipotokea. Sasa ni kitu gani ambacho Fahyma alikuwa akimaanisha na kusema kwamba bana, ukitafuta pesa na mtu wewe unaona ni za wote, lakini yule mtu anakuona wewe kama mtumwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri nani ambaye anazungumza ukweli kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma? Fahyma yeye anakuambia kwa sasa hivi kitu ambacho anakipenda na ni kitu ambacho anatakiwa kukifanya basi ni kutafuta pesa, lakini Rayvanny anakuambia hakuna kitu hata kimoja cha ukweli ambacho Fahyma amekizungumza katika jumbe zake zote ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Insta story. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.